Nani hapa anatamani kuwa waziri? Njoo. Nataka kuwa waziri. Na kuna pombe mpya imetoka South Africa, inabidi iingie Tanzania, na wewe ndio unatakiwa usaini kwamba hiyo pombe iingie Tanzania.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Watu wa TBS wameangalia, wamesema haina madhara kwa afya ya mwanadamu.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo inatakiwa hiyo pombe iingie Tanzania, na wewe kama waziri mwenye dhamana unatakiwa usaini kwamba hiyo pombe ianze kufanya kazi.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Na wewe ni mtoto wa IPM, utasaini hautosaini?
Ndiyo baba. Nitasaini.
Sasa system inaangalia hapa uelewa wetu. Siwezi kusaini watu wakaharibike mapafu, ni ushetani. Ndo tuko hapa, unanielewa?
Yes.
Au utarudi tena? Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, wale ni Waislamu sio Waislamu?
Waislamu.
Wamezuia vinywaji visiuzwe
Hapana.
uraiani.
Hapana.
Uislamu unakubali pombe?
Hapana.
Haukubali. Wao wameruhusu viendelee kuuzwa, si ndio?
Yes.
Kwa hatutofika kwenye hizo level, si kwa sababu Mungu hataki kutufikisha kwenye hizo level, bali ni kwa sababu ya uelewa mdogo tulionao wa level tulizonazo.
Yes.
Umesema leo unaongea vitu vizito.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wewe Abeli huwezi kuwa waziri mkuu kwa sababu wewe kila kitu ni dhambi, na ili uongoze nchi wewe hunywi, it's okay. Unapiga rakaa 5, it's okay. Unaswali sunna, sawa. Lakini ili dunia iende lazima kuwe na watu wanaotoka na kuingia. Tanzania tunataka watalii. Huwezi kumleta mtalii ukamwambia si tumeokoka, unamlazimisha. Zanzibar pombe ipo na mdudu yupo, kwa sababu wazungu wanakuja Zanzibar. Wewe swali swala 5, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, fuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika swala la biashara la kuongoza nchi alihusiani na hivyo vitu. Kwa ili uwekwe kwenye hiyo position, ili uwe rais wa Zanzibar, waziri wa Zanzibar, mbunge wa Zanzibar, mwenye kufanya maamuzi katika vitu kama hivyo, ni lazima waangalie pia akili yako na uelewa wako. Unaelewa hayo mambo? Ndio maana watu wote tuko chini, hakuna aliye juu, kwa sababu ya uelewa tulionao. Kila kitu kwetu ni nini?
Yeah.
Ni dhambi.
Dhambi.
Wanatuhitaji tuwasaidie kwenye maombi, lakini hawawezi kuingia na kujidhihirisha katika nyumba zetu kwa sababu ya yale tunayoyazungumza kwao. Kwa mentality hizi tunaonesha nini sasa? Tukiendelea nazo mpaka Yesu anarudi, hapata tokea rais mlokole, hapata tokea waziri mkuu mlokole, hapata tokea. Wanasema tu mdo. Unajua, ninawaeleza ukweli, mimi ni mtu usiko hivi. Kama mafundisho haya mtu yafuata na kuyaelewa, hatutapata viongozi wakuu wa nchi kama mindset zetu zitakalo zibadilike.